Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Ndugu zangu, kwa mara nyingine tena leo tunapata fursa ya kuzungumzia mada muhimu sana, dalili za mtu aliyeingiwa na sheitani wa kijini ndani ya mwili. Hizi dalili nitazitaja kwa Kiswahili ili kila mmoja aweze kuzifahamu. Kwanza, mtu anaweza kuwa na shetani wa kijini na asijitokeze, na ikiwa anasumbuliwa na maumivu au tafrani za kindoa au kikazi na akashindwa kuelewa nini kinamsumbua. Kwamba mtu anaweza akawa anasumbuliwa na maumivu au akawa anasumbuliwa na tafrani za kindoa, lakini asishindwe kwamba kujua ni kitu gani ambacho kinamsumbua. Kwanza, kuumwa kichwa upande mmoja, dalili ya kwanza. Masikio, meno, mgongo, kiuno kubana pamoja na kifua, kiuno kubana pamoja na kifua. Lakini pili, kuumwa tumbo chini ya kitovu kwa akina mama, kuumwa tumbo chini ya kitovu kwa akina mama. Lakini tatu, moyo kwenda mbio na kushtuka bila ya sababu, moyo kwenda mbio na kushtuka bila ya sababu. Lakini kushika moto mwili haswa miguu pamoja na ganzi na maumivu makali, kwamba unashika mwili wako maumivu makali pamoja na ganzi. Umeenda katika vipimo vyote vya hospitalini ukakuta kwamba dalili ya maradhi ya hospitalini hayaonekani, lakini dalili hizi ambazo nazitaja unaziona, ujue ni ishara kwamba umesumbuliwa na majini. Kizunguzungu ni moja ya dalili ya mtu ambaye anasumbuliwa na mashaitani. Kuumwa tumbo sana akina mama wakati wa hedhi, pamoja na kutoka damu nyingi sana au damu chache. Lakini akina mama kupata maumivu sana ya tendo la ndoa na kukosa hamu ya tendo hilo na kulichukia. Unamkuta mtu anapata maumivu wakati wa tendo la ndoa, lakini pia anachukia hamu ya tendo la ndoa. Kutembea vitu mwilini, kuna mtu vitu mwilini vinamtembea, zote ni dalili za mtu kukutwa na majini au mashaitani. Kutingishika bila ya sababu na kutetemeka, pamoja na kulia bila ya sababu, ikiwemo hasira sana. Unamkuta mtu anatikisika, anatetemeka, pamoja na hasira, kulia bila ya sababu. Maneno machafu kwa mwenza na punde tu majuto. Unamkuta mtu anakuwa na maneno machafu aidha kwa mke wake au mume wake, na baadaye anajuta yale maneno, kwa nini ameyazungumza. Kufunga hedhi bila ya ujauzito na kupata ujauzito bila ya sababu za msingi. Unamkuta mtu anafunga hedhi bila ujauzito na kupata ujauzito bila ya sababu za msingi. Lakini pia kujaa tumbo mfano wa ujauzito na kucheza kitu tumboni bila ya ujauzito. Unamkuta mtu tumbo lake limejaa na kinacheza kitu bila ya ujauzito. Kuharibika mimba baada ya kuota tendo la ndoa au mtu atishai. Mtu anayefanya anaota usiku anafanya tendo la ndoa, akishaota ndoto hiyo mimba yake inaharibika, au anamuota mtu atishai. Kuyeyuka mimba na kuharibika bila ya sababu za msingi. Unamkuta mtu mimba zinayeyuka au kuharibika bila ya sababu za msingi. Ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara. Mtu ambaye anaota jini mahaba anafanya tendo la ndoa mara kwa mara. Kuvurugika mipango ya kuoa ama kuolewa mara kwa mara. Hii ni dalili ya mtu kuwa na mashaitani. Mipango yake inavurugika ya kuoa ama kuolewa mara kwa mara. Kuwa na hamu sana na tendo la ndoa uwapo peke yako, lakini siku mwenza wako akirudi, lile tendo la ndoa unalichukia. Kujihisi unaingiliwa sio ndotoni, kwamba mtu anahisi anajiingiliwa akiwa amekaa tu, anajihisi kwamba lile tendo anafanyiwa. Kutopenda ibada na kupenda maasi ni dalili ya mtu ambaye amesibiwa na mashaitani. Hasira, uvivu pamoja na hofu bila ya sababu. Mtu mwenye hasira, uvivu pamoja na hofu bila ya sababu ana mashaitani. Hata ulalapo na kuwa na hofu sana juu ya hilo, kwamba mtu hata akilala anakuwa na hofu sana juu ya hilo. Kukosa usingizi au usingizi mzito mpaka swala ya asubuhi na kupita kwa wale wanaoswali asubuhi. Hii ni dalili kwamba umesibiwa na mashaitani. Lakini tamaa kupita kiasi na kujihisi kuwa mtu wa thamani sana kinyume na ilivyo. Kuna mtu anajihisi kwamba yeye ni mtu wa thamani kuliko wenzie. Mwanamke kupenda kujipamba awapo nje ya nyumba yake na hajipambe mbele ya mumewe.
Ukiona mwanamke anajipamba nje ya nyumba yake kwamba mumewe hayupo, ujue ni dalili kwamba huyo ana mashaitani. Kupenda vitu vya kipuuzi, porojo, miziki na mambo ya kiasherati. Kuota ndoto za vitisho kama wanyama wakali, au unafanyiwa uadui na umezingirwa na maji au kifo au jeneza, au unatumbukia shimoni, au unapanda hewani, au unapaa, ni dalili kwamba umesibiwa na mashaitani. Kuota ibada zisizo na mwelekeo, unaota ibada watu wanaswali uchi, wametoa nguo zao, kulia au kusema peke yako, au kucheka au kupiga kelele usingizini, tunaita jinamizi, au unakabwa katika kokoromero. Hii ni dalili kwamba wewe una majini. Kuchanganyikiwa ndani ya sala pamoja na kuyumba au kusinzia. Kuota mtu amekufa au unaelezwa jambo ndotoni na ikawa yote ni kweli, halina uchamungu wa hivyo. Kuna watu wanaelezwa mambo ndotoni na baadaye wakitokea yale mambo yanawatokea. Kuota watu watishiao, kuota sana nyumba za ibada hali wewe si mtu wa ibada, unaota nyumba za ibada. Kuota unafanya mashauri na watu waliokufa, bibana mizimu. Kuota unafanyiwa shughuli zote za mazishi au mnamfanyia mtu mwingine. Kuota unaingiliwa kinyume na maumbile. Kushtuka mara kwa mara usingizini. Kuibiwa pesa hata zifungwapo ndani ya draw. Ni dalili hizi zinaashiria mtu kuwa na shetani, sio lazima awe nazo zote. Hata katika dalili hizi 41 uwe na dalili hata moja tu. Hitimisho ni kutoa hizi dalili, kujiondosha nazo. Ni vyema ukanitafuta mimi Sharifu Majini, napatikana Mabibo Mwisho, Dar es Salaam, Tanzania. Namba zangu ni 0754 58 15 52 na namba zangu nyingine 0715 58 15 52. Ndugu yangu, hizo ni moja kati ya dalili ambazo mtu amesibiwa na mashaitani anatakiwa azitambue. Allahumma takabbal minna innaka antas samiul alim ya qahar ya jabbar dhul jalali wal ikram. Amin, amin, amin. Alamsiki, dalili za mtu ambaye amesibiwa na majini au mashaitani au mapepo.